Kwa mfano, Bovea akiona askari wakiwa na uniform atafanya nini?
Atapotea.
Sasa ni nani ambaye atamuinda? Ni yule ako na sare na ama ni yule ambaye amevaa nguo za kiraia?
Nguo za kiraia.
So inategemea na kesi. Kama ni kesi ya kawaida, askari hawezi kuja na sare isiyo rasmi, lakini kama ni kesi ambayo iko na mambo fiche ama inaonekana kwamba watu wanaweza kufanya ile kwa kizungu tunasema sabotage, basi ndio maana sheria pia inaruhusu askari watumie nini? Nguo za kiraia ili waweze kutekeleza haki, justice iweze kupatikana. Sawa sawa. So sio kwa zile shughuli za kawaida. Shughuli za kawaida askari anavaa awe na uniform, sawa sawa.
Sawa.
Lakini shughuli ambazo ni za kipekee, ile tunaweza sema uchunguzi ambao wakivaa sare uchunguzi huo hautawezekana, basi sheria inawaruhusu wafanye nini? Sawa sawa. Lakini kama wanatakikana wajitambulishe,
Tambulisha.
sawa sawa, kwa sababu inaweza kuchukuliwa na magaidi pia kutumia hiyo nafasi.
Nafasi.
Kwa hivyo hata wakivaa sare ambayo sio rasmi, wako na vifaa vya, wako na kadi za kufanya nini, za kujitambulisha.
Kufanya kazi.
Na ukiwa na wasiwasi pia unaweza kuuliza, maana uko pale na chifu na uko na sisi pia tuko sawa sawa.
Sawa.
Mambo ya bumps, I think hiyo pia ni vizuri.